BBC inaripoti kwamba makala ya filamu ya Netflix ambayo inaonyesha Malkia Cleopatra wa saba kama Mwafrika mweusi imezua gumzo nchini Misri. Mwanasheria mmoja amewasilisha malalamiko yanayoshutumu African Queens kuwa Malkia Cleopatra amekiuka sheria za vyombo vya habari na kulenga kufuta utambulisho wa Misri. Mwanakiolojia mkuu alisisitiza kuwa Cleopatra alikuwa na ngozi nyeupe sio mweusi. Lakini mtayarishaji huyo alisema urithi wake unajadiliwa sana. Na mwigizaji anayecheza naye aliwaambia wakosoaji kuwa ikiwa hupendi maigizo usitazame kipindi hicho. Adele James alitoa maoni hayo katika kurasa ya Twitter iliyoangazia picha za maoni ya matusi ambayo yalijumuisha matusi ya kibaguzi. Cleopatra alizaliwa katika jiji la Alexandria nchini Misri mwaka 69 kabla Kristo na alikuwa malkia wa mwisho wa watu wanaozungumza Kigiriki iliyoanzishwa na Jenerali Alexander the Great wa Macedonia. Alimrithi baba yake Ptolemy wa 12 mwaka 51 kabla Kristo na kutawala hadi kifo chake mwaka 30 kabla Kristo. Baadaye Misri ilianguka chini ya utawala wa Warumi. Utambulisho wa mama yake Cleopatra haujulikani na wanahistoria wanasema inawezekana kwamba yeye au mtu mwingine wa kale wa kike alikuwa Misri wa kiasili au kutoka kwingineko barani Afrika. Tovuti shirikisha Netflix ya Tudum iliripoti kwamba mnamo Februari kwamba chaguo la kumuigiza Adele James, mwigizaji wa Uingereza ambaye ni wa kabila mchanganyiko kama Cleopatra katika filamu yake mpya ilikuwa kuashiria kwa mazungumzo ya karne nyingi kuhusu mtawala. Jada Pinkett Smith, mwigizaji wa Marekani ambaye alikuwa mtayarishaji mkuu na msimamizi, alinukuliwa akisema si mara nyingi tunapata kuona au kusikia hadithi kuhusu malkia weusi, na hiyo ilikuwa muhimu sana kwangu na kwa binti yangu na kwa jamii yangu tu kuweza kujua hadithi hizo kwa sababu zipo nyingi. Lakini tangazo la filamu hiyo ilipotolewa wiki iliyopita, Wamisri wengi walikasirishwa na taswira ya Cleopatra.